Ambalo linaendelea kwa watu wetu wasio waaminifu ambao leo wanapoteza mzigo wenye thamani ya shilingi bilioni 3 na anakwenda na mahakamani, vyote vinakuwa vimedondokea kwake kama hasara. Nitoe rai kwa Watanzania kuendelea kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea katika ufanyaji wa biashara ya madini na kuacha kutafuta njia za mkato. Njia pekee ya kufanya biashara ya madini ni kupitia utaratibu wa masoko na vituo vya ununuzi. Kinyume cha hapo, kama serikali tutachukua hatua na tutakwenda mbali zaidi kufuta leseni, na baada ya hapo pia tutawaorodhesha kati ya watu ambao hawapaswi kupata leseni na kufanya biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Sababu matukio haya yanaikosesha nchi fedha ambazo zingetumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa shule, kuboresha huduma za afya, kwa sababu tu ya Watanzania wachache na wageni wachache ambao hawataki kufuata taratibu za kisheria. Hivyo nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali itaendelea kusimamia sheria ili kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa na nchi inanufaika na sekta ya madini. Kwa hawa ambao wamekamatwa, wako watuhumiwa zaidi ya watatu ambao wameshiriki katika jambo hili. Uchunguzi unaendelea na tutawapeleka mahakamani wakithibitika. Mwisho wa siku tutafuta leseni zao za biashara na tutawa blacklist, hawatafanya tena biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakomesha swala la utoroshaji wa madini hapa nchini Tanzania. Hivyo nichukue fursa hii kuendelea kuwataka Watanzania wote kuzingatia taratibu na sheria za uendeshaji wa biashara ya madini ili nchi yetu iweze kunufaika na sekta hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.